Assalamu alaikum and hello everyone, karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya mikate ya sambusa mitamu sana, na hivi ndivyo mikate yetu itakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni unga wa ngano vikombe 2, unga wa semolina nusu kikombe, chumvi nusu kijiko cha chai, mafuta ya kupikia vijiko 2 vya mezani. Utachanganya unga wako vizuri, uhakikishe umechanganyikana vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa utachukua maji na kuweka polepole hadi utakapochanganyikana vizuri kabisa. Na unga huu hautakikani kuwa mgumu kabisa. Unatakikana uwe mwepesi, yani kama kidogo unafanya kama kuutotesha hivi kidogo, ndio mikate yako itakuwa vizuri kabisa. Mimi nimetumia maji kikombe kimoja. Pengine unaweza zaidi ama ikawa sawa na mimi. Baada ya hapo sasa unga wako umekandika vizuri na umekuwa kama huu wangu unavyoona hapo, unanyumbuka. Sasa utachukua lailoni na kufunika unga wako kwa muda wa lisali moja kabla ya kuutumia. Ama kama itakuwa hauna lailoni, utauweka katika chombo cha ufiniko na kuufinika kubikubi ili uweze kuwa laini zaidi. Okay? Katika sufuria utaweka nyama ya kima, mimi nimetumia robo, na utaweka chumvi kiasi chako na pilipili manga robo kijiko. Utafinika hii nyama ili iweze kupikika hadi ikauke maji vizuri kabisa. Baada ya muda unakuja unaifungua, unaona imejitoa maji kama hivi. Hapa sasa unaikoroga vizuri na kuitoanisha ili iweze kuachana achana. Baada ya hapo sasa unaifinika tena ili iweze kukauka maji vizuri kabisa. Baada ya nyama kukauka maji, sasa utaweka kitunguu maji ulichokikatakata kama hivi. Alafu kama itakuwa nyama haina mafuta utaongeza mafuta. Kama itakuwa iko na mafuta mingi si lazima uweke mafuta. Utapika kitunguu hadi kiive, alafu utaweka kitunguu thomu nusu kijiko cha chai, nacho utakipika hadi kiive vizuri. Baada ya kitunguu kuiva sasa tunaweka curry powder nusu kijiko cha chai na jira ama binzari robo kijiko cha chai. Alafu hapa tumeweka pilipili boga nilizozikatakata na carrot nilio zigrate kama hivi. Alafu naweka nyanya ya kopo kijiko kimoja cha mezani. Alafu tunaweka cabbage nililolikatakata kama mnavyoliona. Baada ya hapo naweka chumvi, alafu nitafinika kwa, na pia nimeweka dania, hiyo ni dania. Alafu nitafinika kwa muda wa dakika 3 ili liweze kupikika. Baada ya dakika 3 unakuja unafungua. Alafu hapa nimeweka soy sauce vijiko 2 vya mezani, lakini si lazima kama itakuwa haupendi. Mimi nimeweka tu vile huwa naipenda sana. Alafu hapa nitafinika kwa muda wa dakika 1, na baada ya dakika 1 unakuja kufungua na itakuwa kabeji letu na nyama zipo tayari. Kama mnavyoona unga wetu umekuwa mzuri kabisa, nyororo nyororo kabisa. Sasa ni wakati wa kutengeza madonge. Mimi nitatoa madonge 4 ili niweze kupata mikate 4. Halafu pia niko na siagi niliyoiyayusha. Kwa hivyo baada ya kumaliza kutengeza madonge, sasa tutachukua hii siagi na kunyunyizia hapa chini Na kutandaza hili donge. Hii inasaidia kuwa huu unga usishike hapa chini. Manake huu unga wakati unautandaza inatakikana uwe mwepesi kabisa hapa chini. Uwe mwepesi kabisa. Kwa hivyo hii mafuta ama hii siagi ndio itatusaidia huu unga usishike hapa chini. Kwa hivyo utatengeza mduara wako kama hivi wangu hapa mnavyoona, umetandazika vizuri kabisa. Sasa ni wakati wa kukunja, utakunja kama hivi mnavyoona, na kila ukikunja itakuwa unaweka mafuta ukiona unakusumbua kushika chini. Kama itakuwa haushiki chini, si lazima kuweka mafuta. Kwa hivyo utaukunja hadi umalize mpaka hivi, alafu uendelee tena kunyoosha nyosha ili uweze kuwa mrefu vizuri kabisa kama hivi. Kwa hivyo sasa unga wetu upo tayari, ni wakati wa kuweka nyama. Okay? Sasa ni wakati wa kuweka mchanganyiko wetu wa nyama na mboga mboga kama hivi unavyoona. Kwa hivyo utaweka kiurefu hadi mwisho kabisa wa huu unga. Baada ya kumaliza sasa utaufinika kama hivi unavyoona, ili huu mchanganyiko usiweze kutoka nje. Kwa hivyo hakikisha umeufinika vizuri kabisa kama hivi, alafu na upande mwingine pia unaufinika vizuri kabisa. Uhakikishe hakuna mboga wala nyama ambayo itakuwa ipo nje inaonekana. Baada ya kumaliza sasa ndo tutaanza kuroli sasa. Sasa hapa unaanza kuroli polepole kama hivi mnavyoona. Unaroli polepole, kuzungusha polepole hadi utakapomaliza kumaliza yote. Alafu unachukua tray yako ulioipaka mafuta, kama utaweka karatasi chini, kama itakuwa una karatasi chini pia ni sawa. Kwa hivyo utaendelea kutengeza hivi yote hadi utakapomaliza. Baada ya kumaliza kutengeza zote, sasa hapa niko na yai nimechanganya na sukari guru nusu kijiko, lakini si lazima kuweka sukari guru kama itakuwa haupendi. Utapakapaka juu vizuri kama hivi. Baada ya hapo sasa tunaenda kuzibake kwa muda wa dakika 40, moto wa 180 Celsius na 375 Fahrenheit kama itakuwa unatumia Fahrenheit. Okay? Baada ya muda dakika 40, mikate yetu ya sambusa ipo tayari, ama ukipenda utaiita mikate ya nyama ama mikate ya mviringo. Yaani hapa ni utamu utamu wa hali ya juu. Natumai mkijaribu hii recipe yangu mutaipenda sana hii mikate. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu. Natumai mumeipenda na pia mutaijaribu. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.